Kasi inaendelea kufanyika mara kwa mara ni kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa abiria kabla ya kuanza rasmi safari zake. Waziri Mbarawa amesema hayo baada ya kuwasili kituo cha Morogoro, ikiwa ni awamu ya pili tangu kuanza kwa majaribio yake, na kwa sasa ni treni yenye mabehewa 14 yenye uwezo wa kubeba abiria zaidi ya 900. Profesa Mbarawa amesema treni hii imetumia masaa 2 kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro, huku majaribio yakiendelea. Itakapoanza safari zake itatumia lisali 1.5. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Adam Kighoma Malima amesema kuanza kwa majaribio ya treni hiyo kunaleta furaha kwa wakazi wa Morogoro, ambapo itafungua uchumi wa moja moja na nchi kwa ujumla. Na hii ni Global TV, langu jina ni Mwajuma Rambo.
Tunaamini kwamba SGR ndiyo kituo cha kwanza. SGR ndio kituo cha, kwa maana ya Morogoro ndio kituo cha kwanza kwa upande wa kibiashara wa SGR. Mheshimiwa Waziri, tuna kituo kingine kikubwa Kilosa, na kituo kile pia tunakitarajia kwamba kitakuwa ni kiungo kikubwa sana kwa maana ya uchumi wa utalii, kwa sababu hata Mikumi wenyewe, Mikumi National Park, TANAPA, Udzungwa National Park wamejipanga kwamba wateja wao wengi watashukia Kilosa. Kwa hiyo kuna mambo pale Mheshimiwa, tumekaa tunazungumza na watu wa Wizara ya Maliasili na Utalii na watu wa ujenzi kwa maana ya TANROADS kwa ajili ya kukamilisha njia zile ambazo watalii watashuka pale Kilosa na ndani ya dakika 20, 25 wamo ndani ya mbuga za wanyama. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, sisi watu wa Morogoro kusema kweli, hili jambo la SGR linakuja na neema nyingi sana. Kama hapa hatutarajii kwamba kwa mfano watu ambao hapo upande wa pili, Mheshimiwa Waziri, tunatarajia tukitoka hapa tutapata wasaa wa kwenda kuangalia hiyo cargo terminal ambayo iko upande wa pili. Lengo letu Mheshimiwa Waziri ni kwamba tupunguze tension ya kwenye barabara kwa watu wanaotoka maeneo yote, wanaweza kaja Morogoro kama na bidhaa za kwenda bandarini wakamalizia hapa hapa Morogoro na SGR ikapeleka moja kwa moja mpaka bandarini. Kwa hiyo Mheshimiwa, tunaiona sisi SGR kama ndio uti wa mgongo wa uchumi wa Morogoro kwa miaka hiyo inayokuja, kwa maana ya miundombinu na mawasiliano na kadhalika. Kwa hiyo haya majaribio yanayokwenda Mheshimiwa Waziri na ujio wako leo, sisi tunauona kama ni jambo kubwa sana na limekwenda kwa mafanikio makubwa. Na Mheshimiwa Waziri, naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na nikupongeze Mheshimiwa Waziri na wizara yako, nimpongeze mwenyekiti wa bodi, nimpongeze sana Masanja Kadogosa na wenzake wote wa TRC kwa kuhakikisha kwamba kazi hii mkandarasi anasimamiwa na tunakwenda nalo vizuri.
Tumefanya driving test, tukaja nyingine tukafanya acceptance test, na sasa tunaenda kujaribu au kufanya majaribio kwa mabehewa yenyewe. Kama alivyosema mtendaji mkuu wa TRC, majaribio ya kwanza tulifunga mabehewa 4. Leo hii tumekuja na mabehewa 14 ambayo yenyewe yana uwezo wa kuchukua abiria ambao wanakaa 957 kwa mpigo. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Ndugu zangu, kwenye majaribio yale tulikuwa tunakuja na spidi kati ya 110, 120 mpaka 150. Ni majaribio ambayo yamefanyika vizuri na wote walioko ndani ya treni wameona kwamba treni ile inaenda vizuri. Nimejaribu kuweka kikombe cha chai kwenye meza, sio chai, samahani, nimefunga maji. Maji yale hayakumwagika hata kidogo. Nimetoka nimeweka tu Dar es Salaam mpaka hapa Morogoro, nimeweka tu. Kawaida kama ingalikuwa treni tuliozoea, yale maji yote yangalimwagika. Treni inakwenda smooth, haina shida, ni treni ya kisasa. Najua wengine mnasema kwa nini hatujafikia hiyo spidi 160. Ni kweli, kwa sababu tunafanya majaribio, na kwenye majaribio kitu muhimu kwanza ni usalama, na sisi tunaongozwa na kanuni za uendeshaji wa reli duniani. Ukifanya majaribio utumie spidi gani na ufike kiwango gani. Kwa vile tumefanya majaribio mazuri na tumetumia masaa 2. Wakati naondoka Dar es Salaam nimeweka stopwatch, yani saa yangu Na kufika hapa nimepima saa yangu nimekuta masaa 2 sawa sawa. Treni hii itakapomalizika baada ya majaribio yote kukamilika, itakuwa ina uwezo wa kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kwa dakika 90. Dakika ngapi? 90, saa 1 na NUSU. Itabadilisha sana. Leo ukitoka Dar es Salaam kwa basi mpaka Morogoro unatumia takriban masaa 4 na kuendelea. Inategemea trafiki iliyoko kule njiani. Haya ni mabadiliko makubwa, haya ni mapinduzi makubwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.